Bado ipo hai, lakini Kantala ametangaza kuwa ameshakufa. Huo ni uongo wa Adumba, hajafa. Tukimbie Ogata. Siwezi, nimechoka. Twende Ogata. Siwezi, nimechoka. Siwezi, nimechoka.
Vipi Sepetu?
Turudi.
Kwa nini?
Yaelekea Odama amepania kwenda msitu wa Igita.
Kwa hiyo
Turudi, ni lazima Adumba ajue kuwa sisi tumeenda msitu wa Igita.
sawa, turudi.
Oh, miungu ya ardhi ya Mbambadu imeniokoa. Lazima nielekee msitu ya Igita. Lazima nionane na Kantala. Huu ni mto wa Simagugu, mto unaotenganisha msitu wa Igita na Mbambadu. Naona sasa nipo msitu wa Igita. Naomba miungu ya ardhi ya Mbambadu iniokoe.
Wewe ni nani? Mimi ni Odama. Mimi ni Adama. Adama, Odama. Mbona tunafanana sana? Wewe unatokea wapi? Mbambadu. Ardhi ya Mbambadu. Mbambadu? Alishawahi kuniambia mama juu ya ardhi ya Mbambadu. Chini ya utawala ukoo wa Galgala huko Adumba.
Mbona uko huku msituni Igita, Adama? Umefanya kosa gani?
Mama yangu hakuwahi kuniambia, ila aliniambia anatokea ardhi ya Mbambadu.
Anatokea ukoo gani?
Hakuniambia. Mbona wewe umekuja huku msituni Igita? Umefanya makosa gani ardhi ya Mbambadu?
Ni mambo makubwa Adama.
Twende huku.
Sawa.
Vipi Sepetu? Odama ametuzidi nguvu Adumba.
Amewazidi nguvu? Unasema nini Sepeto? Yaani nyie wanaume wazima Odama anawazidi nguvu?
Tumekosa Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbabadu.
Sasa Odama atakuwa ameenda wapi?
Ametorokea msituni Igita.
Oh, masikini Odama. Anaweza akapoteza maisha yake. Msitu ule una wanyama wakali. Sepeto, fanya juu chini Odama apatikane.
Ndiyo Adumba.
Nendeni kule kule mumfuate aliko msituni Igita.
Sawa Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbabadu.
Na kutegemea Sepeto.
Sawa Adumba.
Ndio hivyo Adama. Sasa kwa nini hutaki kuolewa na Adumba? Simtaki tu Adama. Mama aliniambia anatokea katika ardhi ya Mbambadu, chini ya utawala wa ukoo wa Galagalauka Adumba, ndio aliyosababisha tuishi msituni Igita na mimi. Siku moja alipoteza maisha kwa kugongwa na nyoka katika pango la Epuka. Tokea siku hiyo mpaka leo naishi peke yangu msituni Igita. Pole sana Adama. Asante. Mimi na wewe tunafanana sana sana, lakini mama yangu hajawahi kuniambia kama tupo mapacha. Hata mimi baba yangu hajawahi kuniambia kama tupo mapacha. Binadamu wawili wawili duniani. Kweli kabisa.
Vipi Sepeto?
Huu ndio mto mkubwa katika msitu wa Igita.
Kwa hiyo tupo msituni Igita.
Kabisa tupo Igita.
Jua limezama.
Tutafute sehemu tuweke kambi.
Sawa.
Umeniita mtawala wangu ili nikutabirie juu ya Odama.
Sawa kabisa mzee Tambitambi.
Umewatuma maaskari wako ili wamfuatilie Odama, lakini hawatompata.
Hawatompata.
Ndio.
Lakini mbona askari waliowatuma ni shupavu?
Hapa tuangalie ushupavu, hapa tunaangalia utabiri. Utabiri unaonyesha Odama hawatompata. Kuna jambo lingine nikuambie.
Niambie tu.
Juu ya utawala wako Adumba.
Utawala wangu umefanya nini?
Utawala wako unahama Adumba, unakwenda katika koo nyingine.
Haiwezekani mzee Tambitambi. Utabiri wako ni wa uongo. Haiwezekani utawala wa Galagalauka uende katika koo nyingine. Utabiri wako huo sio utabiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa ndipo alipokufa mama yangu kwa kugongwa na nyoka. Pole sana Adama. Hadi leo hii sehemu hii naitumia kama sehemu yangu ya maombi. Ukiomba mizimu ya Igita inakusaidia sana tu, inanisaidia. Basi naomba tuombe Adama. Sawa. E miungu ya misitu ya Igita, naomba mnisaidie siku moja nifike katika ardhi ya Mbambadu, nikutanishe na ndugu wa ukoo wangu. E miungu ya Igita, naomba mnisaidie. Mpenzi wangu Kantala awe hai na mwepushe na hatari zote.
Nina mashaka makubwa sana mzee wangu Palaganza
Mashaka ya nini mtawala wangu Adumba?
juu ya maneno ya Tambitambi.
Tambitambi yule mtabiri,
Bila shaka mzee Palaganza
yeye amekwambia nini?
ameniambia utawala wa koo wa Galagalauka utahama na kwenda koo nyingine.
Hiyo sio kweli Adumba. Wewe ni mtawala na utawala wako utadumu milele kwa milele.
Safi. Safi sana mzee Palaganza. Bamba du, bamba du, bamba du.
Odama. Odama.
Sio Odama.
Unatuambia nini?
Mimi sio Odama. Naona amenifananisha na Odama. Potelea mbali, bora nikubali niende nikakuone ardhi ya Mbambadu.
Twende.
Oh, maskini. Wamemkamata Adama wakijua ndio mimi. Nijitokeze au nimwache Adama? Siwezi kujitokeza. Acha nimwache Adama akamatwe yeye. Nitakuwa sijamtendea haki Adama. Acha tu.
Mimi sielewi wazee wangu.
Huelewi nini mtawala wetu Adumba?
Acha kuniita mfalme wakati toka baba yangu amekufa hamtaki kunipa ufalme.
Adumba, wewe ndio pekee mtoto wa Galagalauka.
Kele mzee Tambitambi, wakati wewe ndio unaniambia utawala huu unabadilika.
Adumba, mimi mtabiri tu Adumba, siwezi kukutabiria uongo.
Sasa Msisili, mnaficha nini? Hizi zote si njama hizi. Mnataka ukoo mwingine ndio utawale ardhi ya Mbambadu.
Kwani ulimtabiria nini mzee Tambitambi?
Mimi sikumtabiria vibaya Adumba. Adumba aliniita ili apate mwanga juu ya swala lake la ndoa.
Ukamwambia nini?
Ubashiri wangu umeonyesha utawala wa ardhi ya Mbambadu unahama toka katika ukoo wa Galagalauka kwenda katika koo nyingine.
Mnaona wazee? Sasa hizi zote si njama hizi. Nasema sikubali.
Sasa tatizo liko wapi mtawala wetu?
Yaani wewe tatizo lijui mzee Msisili.
Sijui, labda sijakuelewa. Lakini wewe bado mtawala, bado kutawala.
Sasa kwa nini sitawazwi?
Tatizo bado hujaoa mtawala wetu.
Acha kulipaka mafuta kwa mgongo wa chupa mzee Tambitambi.
Odama, mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Sepeto, kazi nzuri, vizuri sana.
Ndiyo mkuu.
Pelekeni ndani. Wazee, naona kikao chetu kimeishia hapa. Odama ameshapatikana, kesho ni ndoa na mimi kutawazwa kuwa mfalme wa ardhi ya Mbambadu. Bamba du! Bamba du! Bamba du!
Hivi nitaendelea kujificha msituni Igita mpaka lini? Lazima nirudi katika ardhi ya Mbambadu. Odama, Odama, sijui utajisikia vipi pale askari wa Adumba atakapotangaza kuwa nimekufa. Lakini siamini, siamini Odama, siamini kama unaweza kunisaliti na kwenda kuolewa na Adumba. Lazima nirudi katika ardhi ya Mbambadu kwa gharama yoyote ile. Lazima, lazima.
Pole sana Odama kwa tabu zote ulizozipata msituni Igita.
Asante.
Nafikiri umejionea mwenyewe kwa macho yako kuwa Kantala amekufa.
Kwa nini Odama alikuwa mtaki huyu Adumba? Mbona mvana mzuri tu.
Sasa unasemaje Odama? Mimi nia yangu ni bado ile ile.
Mimi sina neno.
Asante sana Odama. Kesho tutafunga ndoa na mimi kutawazwa kuwa mfalme wa ardhi ya Mbambadu. Sepeto.
Ndiyo Adumba.
Nitakuwa malkia wa ardhi ya Mbambadu. Bahati iliyoje. Pole sana Odama msituni Igita. Mimi Adama, bahati hii siiachi.
Na kuahidi Odama, utakuwa malkia mwenye heshima kubwa katika ardhi ya Mbambadu, na nitakupa kila utakacho.
Heshima kubwa kama hii, kwa nini Odama alikuwa anaikataa? Huyo Kantala yupo vipi? Ah, atakuwa amekufa msituni Igita. Na hata Odama hatopona msituni Igita kwa kuwa sio shujaa kama mimi Adama.
Odama,
Unasemaje mtaala wangu Adumba?
njoo nikumbatie, nahitaji joto la mwili wako.
Kweli hujafa hujaumbika. Hatimaye kesho nitapata heshima kubwa. E miungu ya ardhi ya Mbambadu, nisaidieni.
Hatimaye Odama amekubali kuolewa na Adumba Galagalauka, mtawala wa ardhi ya Mbambadu.
Adumba hatimaye amepata kile alichokuwa nakihitaji.
Kantala. Kantala? Ndio.
Kantala.
Ndio mimi bai.
Siamini macho yangu. Ama kweli maajabu hayaishi katika ardhi ya Mbambadu. Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Liwaya waya waya waya.
Liwaya waya waya waya.
Liwaya waya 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 waya.
Liwaya waya waya waya.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Liwaya waya waya waya.
Liwaya waya waya waya.
Ah! Siamini macho yangu Kantala.
Kwa nini unasema hivyo rafiki yangu Bai?
Askari wa mfalme alitangaza kuwa wamekutupa kwenye miporomoko ya msitu wa Igita.
Ni kweli rafiki yangu, lakini sikufa. Mizimu ya Igita imeniokoa.
Sasa itakuwaje?
Naomba hifadhi yako.
Mfalme akigundua?
Hawezi kugundua. Naomba nijifiche kwenye nyumba yako.
Unamaanisha nini?
Rafiki wa kweli ni yule anayekufaa wakati wa shida. Naomba unisaidie rafiki yangu Bai.
Karibu sana Kantala.
Asante sana.
Walile walile.
Walile walile.
Liwaya waya waya waya.
Liwaya waya waya waya.
Kantara.
Fire.
Adumba, adumba, adumba.
Bamba, Bamba, Bamba. Ni matumaini yangu ya kila mwanambambadu anayo furaha isiyo kifani. Ingawa mwanzo Odama alikuwa na pingamizi kidogo, lakini leo hii Odama ataoana na mimi na kutawazwa kuwa mfalme wa ardhi ya Mbambadu. Labda nimpe nafasi kidogo Odama awasalimie.
Bamba! Bamba! Bamba!
Bamba! Bamba! Bamba! Leo sitakuwa na maneno mengi sana ya kuongea, ila nimekubali kuolewa kwa kuwa nimegundua kwamba nilikuwa simtendei haki mtawala wetu wa ardhi ya Mbambadu Adumba kwa sababu ya mtoto wa mjane Bigongola Kantala Mazingira.
Bamba! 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 Nafikiri kila mwenye sikio amesikia maneno ya Odama, na ningependa kutangaza rasmi kuwa Kantala amepotelea msituni Igita Na kuna kila dalili kuwa amekufa. Bamba! Bamba!
Nipe mkono Odama. Nipe mkono Adumba. Bamba! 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 Utanifatisha ninachosema Adumba. Mimi Adumba Galagalauka
Mimi Adumba Galagalauka
nimekubali kumuoa Odama wa Msisi wa Msisili
nimekubali kumuoa Odama wa Msisi wa Msisili
katika shida na raha na malazi na uzima.
katika shida na raha, maradhi na uzima.
Zamu yako Odama, utanifatisha. Mimi Odama wa Msisi wa Msisili
Mimi Odama wa Msisi wa Msisiri
nimekubali kuolewa na Adumba Galagalauka
nimekubali kuolewa na Adumba Galagalauka
katika shida na raha na malazi na uzima.
katika shida na raha, maradhi na uzima.
Bamba! Bamba! Sasa namtangaza rasmi Adumba Galagalauka na Odama wa Msisi wa Msisili kama mke na mume. Bamba! Bamba! Bamba!
Baba! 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 Kama mwenzangu Tambitambi alivyosema, sasa Adumba na Odama ni mke na mume. Tukio linalofuata ni kumtawaza Bwana Adumba kuwa mtawala katika ardhi ya Mbambadu. Bamba! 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 Odama mwana mwali we, mwana mwali. Odama mwana mwali we, Odama mwana mwali we, ayu mwana. Odama mwana mwali we, ayu mwana.
Haya ni maajabu Kantala.
Yapi tena Baya?
Si umesikia ile ngoma ya hatari iliyopigwa kwa mfalme?
Nimeisikia Baya.
Basi tukakusanyika. Cha ajabu akamtoa Odama ndani na wakafunga ndoa wakatawaza kuwa mfalme. Nani? Odama? Ndio, Odama ameolewa. Acha utani Baya. Sio utani Kantala. Odama amekubali kuolewa na imetangazwa kuwa wewe Kantala umekufa.
Oh, Mungu wangu, Odama wangu.
Panga mimi na wewe tufunge ndoa. Leo umesikia nimekufa, umenisaliti na kwenda kuolewa na Adumba.
Ndio hivyo Kantala.
Sikubali. Lazima nionane na Odama ana kwa ana.
Hapana Kantala, utaniponza.
Nitakuponza nini baya?
Ukionana na Odama hatakubali kuwa na wewe. Sasa uone atamwambia Adumba na Adumba ataanza kukutafuta.
Sasa akinitafuta
ndipo hapo itapojulikana kuwa mimi nimekuhifadhi.
Oh. Odama. Odama mpenzi wangu. Adumba kama upepo wa kimbunga wa ardhi ya Mbambadu unapopeperusha nyasi.
Kantala, pole sana.
Naomba usimwambie mtu jambo hili kijakazi wangu.
Siwezi kumwambia mtu Odama malkia wangu. Nitaitunza siri.
Mbona atokei muda unaenda?
Atatokea tu, pengine uko njiani.
Au tumepotea sehemu ya kukutania?
Hapana. Alinielekeza tukutane hapa hapa njia hii ndio mashambani. Kwani njia hii saa hizi haipitwi na watu wengi. Watu wote wanakuwa hapo mashambani. Huyu anakuja.
Siamini macho yangu. Kumbe naye ni mzuri hivi.
Odama, vipi? Mbona umevunja ahadi na kunisaliti?
Huna hata salamu Kantala. Salamu zangu sikufikia za msituni Igita.
Mbaya sana. Ulifikiri nimekufa na kunisaliti kwenda kuolewa na Adumba?
Mimi nilifikiri nimekufa Kantala.
Hata kama Odama, yani nikifa ndio unisaliti? Kumbuka viapo tulivyowekeana Odama, kuwa
usijali Kantala. Ingawa sasa mimi ni malkia, lakini bado nina nafasi kwako.
Umepoteza nafasi Odama.
Sikia Kantala.
Nisikie nini?
Mimi naweza kutumia malkia wangu nikahakikisha kwamba tunakuwa pamoja na pia tunafunga ndoa. Lazima niwe na Kantala, nijue kitu kilichomchanganya Odama mpaka akamkataa Adumba.
Sawa, nakuomba uje nyumbani kwa rafiki yangu Baya, ndipo nilipojificha.
Sawa.
Baadaye Odama.
Baadaye. Nitapajuaje nyumbani kwa huyo Baya?
Unawaza nini Odama malkia wangu?
Kantala amenichanganya. Unapajua nyumbani kwa huyo Baya?
Ndio napajua.
Naomba nipeleke jioni.
Sawa.
Kantala, mimi nakushauri achana na Odama.
Baya, siwezi kuachana na Odama.
Lakini kaa uje sasa, Odama ni mke wa mfalme Adumba.
Hata awe mke wa nani? Kuachana na Odama.
Huyo anakuja.
Nani?
Odama.
Habari yako Kantala?
Safi tu.
Naomba tuende ndani. Bibi.
Sawa, he malkia uliyetoka.
Mfumo mama.
Niambie Odama, kwa nini umemsaliti?
Wewe unadhani mimi nimefanyaje Kantala? Ulitangazwa umekufa na mimi nilitokea msituni Igita nikakamatwa. Mimi usikie Kantala, tupange mpango mpya wa mapenzi yetu.
Tutapanga vipi mapenzi upya na kati umeolewa na Adumba?
Shindikana Kantala. Nakupenda, wewe unanipenda pia, si ndivyo?
Nakupenda Odama.
Asante. Kantala,
Vipi Odama?
kwani vipi?
Unataka kufanya nini?
Nataka kueleza kifua chako.
Kuna muda bado.
Muda umepita Kantala. Salamu mwana ardhi ya Mbambadu. Heshima yako.
Nimepokea. Mwana Ali Mbambadu.
Unajuaje kwamba mimi nimetokea Mbambadu?
Hii michoro yako usoni na kifuani. Umefanya nini katika ardhi ya Mbambadu mpaka umeletwa huku kwenye misitu ya Gita?
Kwa nini unaniuliza hivyo bibi?
Watu wako wamefanya makosa huku kwenye msitu wa Gita.
Hata wewe
Mimi sijafanya makosa yoyote, ila nilisingiziwa.
ulisingiziwa nini bibi?
Ni kisa kirefu mwanangu. Tawala ule wagalagalauka Adumba
Lakini Galagalauka Adumba amefariki.
Amefariki? Nani sasa mfalme wa ardhi ya Mbambadu?
Mtoto wake Adumba.
Dumba. Haya, wewe jina lako nani?
Odama wa Msisa Msisiri.
Siamini macho yangu. Leo miungu ya Mbambadu nikutanisha na Odama.
Kwani unanijua bibi?
Kabisa na kujua Odama. Mimi naitwa Bichonde.
Bichonde? Lini ulitoka katika ardhi ya Mbambadu na kuja huku msitu wa Igita?
Odama, najua una maswali mengi ya kuniuliza. Nifuate. Miaka mingi niko msitu wa Igita. Na watu wote wa ardhi ya Mbambadu wanajua mimi nimekufa.
Fanya nini kwani?
Nimesingiziwa uchawi, nimemuua mtoto wa mke mwenzangu.
Sasa nani amemuua mtoto huyo?
Amemuua mwenyewe mke mwenzangu.
Mtoto wake mwenyewe?
Ndio. Ndio nikahukumiwa katika msitu wa Igita.
Pole sana Bichonde.
Nimepoa. Wewe umezaliwa mapacha katika uzao wenu.
Kumbe
wewe Odama una mdogo wako Adama.
Jamani, kumbe Adama ni mdogo wangu.
Unamjua Adama wewe?
Ndio, nimekutana naye huku huku msitu wa Igita.
Kumbe Adama yuko hai.
Ndio, akufa msituni Igita. Alikufa mama yake ambaye ni mamangu.
Ama kweli miungu ya Igita imeonyesha maajabu. Adama yuko hai.
Ilikuwaje mpaka Adama na mama wakatupwa huko msituni Igita?
Ilikuwa usiku wa manane, mbala mwezi angavu mawinguni, nje ya uwanja wa msitu. Utapata kitu. Jikaze. Sukuma. Haya kazana. Bado kidogo tu haya. Haya, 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 haya. Haya, we. Haya, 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 haya. Wewe mwana kazana wewe. Wewe. Kazana. Haya, haya, haya. Unaona sasa
Mwanamke yote akizaa watoto mapacha wanakwenda kutolewa kafara katika msitu wa Igita.
Sasa Bichonde, itakuwaje wanangu Odama na Adama?
Sijui uamuzi na wewe mzee Sisili. Mimi ni mkunga tu mtamwanini. Sijui mwenyewe sasa.
Naomba Bichonde iwe siri.
Siri?
Ndio.
Itawezekana mimi kwa jambo kubwa hilo.
Naomba mnipe siku mbili tatu ili nitoroke na watoto wangu katika ardhi hii ya Mbambadu. Naomba unisaidie Bichonde. Siko radhi watoto wangu watolewe kafara kwenye msitu ya Igita. Bichonde, naomba unisaidie. Naomba nisaidie Bichonde, tafadhali. Nisaidie. Nisaidie kunifichia siri hii.
Tuliamua kuwaficha wewe na mdogo wako ili baadaye baba yenu watoroshe nje ya ardhi ya Mbambadu. Mfalme Galagalauka Adumba akundua.
Si hatari hiyo.
Na bado baba yenu Msisi wa Msisiri hakukubali.
Chonde, unisaidie kufikia siri hii.
Sawa, lakini mfalme Galauka kashajua uzao wa Odama na Adama.
Sasa tufanyeje Bichonde?
Kwanza mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko ndani amelala, bado hali yake mbaya sana.
Sawa, kwa sababu mzazi anatoa maji ya moto, naye hajapata mtu wa kumkanda maji ya moto.
Hasa Bichonde.
Sasa nasaidia uchukue mtoto mmoja utoroke naye usiku huu kabla mwezi haijatoka.
Nitoroke?
Ndio Msisili, huo ndio msaada wangu mimi. Mama yako na Adama walitorokea msituni Igita. Huku nyuma mfalme Galagalauka Adumba aliamua Msisi na Odama waishi katika ardhi ya Mbambadu, kwa sababu damu ya Adama na mama yenu itawakilisha damu ya Odama na Adama, ambao walitakiwa watolewe kafara katika msitu wa Igita.
Mimi lazima nirudi katika ardhi ya Mbambadu.
Kuna nini?
Nataka Adama ajue kwamba mimi na yeye ni ndugu.
Naomba twende wote Odama, kaweke wapi wanambambadu wote, ili wajue mimi si mchawi, nasingiziwa.
Msisi wa Sisi, mbona wewe kuniambia kwamba tupo mapacha?
Acha kwanza Odama, lazima turudi Mbambadu kwa kishindo.
Odama, nani kakwambia kwamba mimi nirudi nyumbani?
Nimeambiwa vibaya.
Lakini nimwambia sikwambie.
Usijali Kantala. Mama,
Sawa, pia uliotukuka.
Mimi na wewe haina haja ya kutokuelewana Kantala.
Sawa, lakini nitaendelea kuishi hivi kwa kujificha mpaka lini?
Lakini sasa simerudi nyumbani.
Ndio, lakini siko huru. Watu wote wa ardhi ambao wanajua mimi nimekufa. Hebu tizama, ya kazi yako anaijua siri, Baya anaijua, na wewe pia.
Ina maana mimi uniamini?
Nakuamini, lakini kwa nini usiachane na Adumba ukaishi na mimi?
Hivi huoni kama hiyo ni ngumu Kantala?
Wala sio ngumu. Cha muhimu ni kutolekea nje ya Mbadu.
Wazo lako ni zuri Kantala, ila naomba unipe muda.
Oh, Odama, ujue muda unakuja. Habari hizi zikimfikia Adumba, ujue maisha yangu yatakuwa hatarini.
Usijali Kantala, nipe muda, tutakuwa wote.
Sawa.
Ardhi hii ya Mbambadu. Nilifikiri umekufa mama.
Hapana mwanangu, mzimu ya Igita imekataa kafara damu yangu.
Oh mama, karibuni eh.
Asante.
Karibuni mama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Marahaba.
Huyu ni Odama.
Namfahamu mama. Sio mke wa mfalme Adumba Galagalauka?
Hapana Msiba, huyu sio Odama, mke wa mfalme Adumba.
Mbona sikuelewi mama?
Mimi ni Odama. Huyo mke wa Adumba, pacha yangu anaitwa Adama.
Ah, kumbe nyie mpo mapacha. Sasa wewe siku yote ulikuwa?
Nilikuwa msituni Igita.
Huyu ndiye alikuwa hapa katika ardhi ya Mbambadu aliokataa kuolewa na Adumba.
Ah, ina maana huyu ndiye alikuwa mpenzi wake Kantala, akatoroka siku ile ya harusi ya Adumba.
Hasa kabisa ndio huyu.
Sasa mama, ina maana ilikuwaje mkakutana?
Kisa kirefu kweli mwanangu. Kwanza tuwekee maji tuoge, baadaye nitakusimulia vizuri.
Sawa mama.
Wewe unashtuka. Ulifikiri nitakufa msituni Igita? Mimi ni shujaa kama wewe Odama. Tumelala mfuko mmoja katika ujauzito wetu. Nani Odama kati yenu? Hajabaike na wewe. Mbona mnafanana sana malkia wangu? Duniani wawili wawili. Usikilize huyu muongo wewe kijakazi. Mimi ni Odama. Mimi ndio Odama, malkia wa ardhi ya Mbambadu. Mimi sina shida na huo malkia wako Adama. Mbona sasa kubaki msituni Igita? Kubaki msituni kwa sababu nilimkosa Kantala nikaamini amekufa. Sasa shida gani? Shida yangu ni wewe kuolewa na mfalme Adumba kwa jina langu. Sio kweli. Adumba amenioa kwa jina langu la Adama, sio Odama. Sio kweli. Ardhi nzima Mbambadu inaelewa kwamba ni Odama mtoto wa Msisa Msisiri. Nimekubali kuolewa na Adumba. Kwani mimi na wewe tupo vipi? Wewe na mimi ni mapacha Adama. Kwa hiyo hata mimi ni mtoto wa Msisa Msisiri. Sio? Una maana gani? Kwani wewe bado unampenda Adumba? Sina shida naye. Ningekuwa namtaka wala wewe asingekuoa. Huna shida naye. Wakati unaonekana una wivu ya mimi kuolewa na Adumba. Sina wivu. Ninachotaka ni wewe kutangaza mbele ya wanambambadu nzima kwamba wewe sio Odama, ni Adama. Hilo siwezi kulifanya. Una kichaa? Nani una kichaa? Wewe. Njoo sasa, mbona unakimbia? Wewe uniwezi mimi. Unajidanganya Adama, hata mimi pia ni shujaa kama wewe.
Mama mbaya embe jirani, mama mbaya embe jirani, jirani mbaya embe jirani, mama mbaya embe jirani, jirani mbaya embe jirani, mama mbaya embe jirani, jirani mbaya embe jirani, jirani mbaya mama mbaya embe.
Mama. Mama. Mimi nenda shamba.
Haya.
Habari yako?
Salama, naona shamba.
Vipi mwanangu Odama? Mwanana Adama?
Nimeonana naye Bichonde.
Amesemaje?
Wewe acha tu Bichonde.
Sio uongee yaliyopo moyoni. Odama, nilipokuona ulipokuja tu hapa, najua huko ulikotokea sio kuzuri hata kidogo.
Adama amekataa kabisa kuachana na Adumba.
Hawezi kukubali. Hataka anaonekana anatamaa sana na wanaume.
Amenijibu vibaya sana mpaka tumepigana.
Mmepigana?
Ndiyo tumepigana.
Ha! Pole sana mwanangu Odama. Sasa utafanyaje?
Mimi roho inaniuma Bichonde.
Lazima ikuume, nafasi ya kuolewa na Adumba ilikuwa ya kwako.
Mimi roho hainiumi kwa Adama kuolewa na Adumba.
Kumbe roho inakuumia nini?
Roho yangu inaniuma kitendo cha Adama kufanya ndio mimi.
Basi bora uende kwa babako Msisi wa Msisije akakupa ushauri. Sijui atakupa ushauri gani.
Ni kweli Bichonde, kuliko kuendelea kujificha hapa.
Karibu Malkia wa ardhi ya Mbambadu. Karibu mke wa mfalme Adumba Galagalauka. Leo imekuwa kama bahati mwanangu kunitembelea. Toka uolewe na mfalme Adumba, leo ndo unanitembelea. Karibu mama.
Asante. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Mbona leo mwanangu umekuja bila vijakazi wako? Hujui ni hatari mwanangu. Wewe ni malkia mama wa ardhi ya Mbambadu.
Lakini baba, mimi sijaolewa na Adumba mbona?
Vibaya hivyo mwanangu.
Baba, mimi ni Odama.
Ndio. Si umekubali kuolewa na Adumba?
Sio mimi baba, ila ni Adama. Sisi tupo mapacha.
Adama alipelekwa kwenye misitu ya Igita tokea zamani akiwa mdogo.
Najua yote hayo baba. Adama akufa msituni.
Unasema kweli?
Ndiyo baba, na Adama ndiye aliolewa na Adumba.
Aha, sasa nimeelewa.
Baba, kwa nini hata siku moja katika maisha yangu kwa kuniambia kama tuko mapacha?
Haya ni makosa yangu mwanangu. Ninyi katika mzao wenu mmezaliwa wawili, wewe Odama na mdogo wako Adama. Hizo ni mila mwanangu, tokea enzi na enzi, wafalume kwa wafalume wagalagalauka. Mwanamke yoyote akizaa mtoto mapacha, basi wanachukuliwa wale watoto wanakwenda tolewa kafara kwenye mizimu Waigita.
Haya yote nayajua baba.
Sasa tutafanyaje mwanangu?
Mimi sina shida kuolewa na Adumba baba. Nia yangu bado ilikuwepo kwa Kantala, japokuwa amekufa.
Kantala hajafa mwanangu.
Unasema Kantala hajafa?
Ndiyo, sijui itakuwaje.
Itakuwaje jina nini baba? Niambie Kantala yuko wapi?
Kantala yuko mafichoni kwa rafiki yake Baya.
Ngoja nianze baba.
Odama, subiri, subiri, Odama, Odama mwanangu.
Niko tayari kufa kwa sababu ya Odama. Oh, ae. Ae, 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 ae. Sisi vijana tutendeni haki, oh, ae. Niko tayari kufa kwa sababu ya Odama, ae, ae. Ae, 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 ae. Sisi vijana tutendeni haki, ae. Niko tayari kufa kwa sababu ya Odama.
Vipi Odama, mbona unakuja mbio mbio?
Mimi sio Odama.
Wewe sio Odama?
Ndiyo.
Una maana gani?
Mimi ni Odama ndiyo, lakini sio Odama unayemfikiria wewe.
Sijakuelewa.
Mimi ni Odama mpenzi wako tunaopendana kwa dhati, na sio Odama aliamua kusaliti na kuolewa na mtoto wa mfalme.
Ina maana mko mapacha?
Ndiyo, tupo mapacha. Mimi ni Odama na yule ni Adama. Mimi ndio mpenzi wako, tuwekeana ahadi ya kuoana Kantala. Ndiyo, nilipopata taarifa kwamba umetupwa katika maporomoko ya msitu wa Igita, nikakataa kuolewa na Adumba, nikatokea msituni.
Sasa umejuaje kama mpo mapacha?
Ni kisa kirefu Kantala mpenzi, ila msituni Igita ndipo nilipokutana na Adama.
Adama ni nani?
Adama ndio yule pacha yangu aliyekubali kuolewa na Adumba kwa sababu ya tamaa zake.
Oh, Mungu wangu. Sasa itakuwaje?
Juu ya nini Kantala? Akijaribika kitu, mimi na Yesu tunapendana, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tatizo liko wapi?
Tatizo nimetembea na huyo pacha wako.
Nini?
Nimetembea na Adama nikizania ni wewe.
Kantala, unaoniambia ni kweli?
Ni kweli kabisa nimetembea naye.
Adama! Kantala!
Na tumepanga tufunge ndoa nje ya ardhi ya Mbambadu.
Unasema?
Na tumepanga tufunge ndoa nje ya ardhi ya Mbambadu.
Siwezi kukubali Kantala. Hawezi kunifanyia mimi hivi Adama. Na nishamwambia kwamba nakupenda sana. Siwezi kukubali. Kwa nini nifanyie hivi? Kwa nini nifanyie hivi? Siwezi kukubali Kantala. Siwezi.
Pole, pole sana. Pole.
Hii bado leo inaniuma sana Bichonde.
Lazima wawe kuume. Kantala ndo chaguo lako.
Kabisa mama.
Kantala mwenzako hana makosa. Hakujua kama nyie mko mapacha.
Mimi nimemsamehe Bichonde. Najua hakujua.
Lakini Adama mtoto mbaya sana yule. Yaani kaolewa na mtoto wa mfalme. Bado anakuja kutembea na Kantala. Na wewe Kantala, hukuona tofauti yote?
Niliona mama. Lakini Odama na Adama wanafanana sana.
We mtoto, wanafanana sana mpaka mambo ya ndani.
Mama, mimi na Odama katika mapenzi yetu hatujawahi kushiriki tendo la ndoa hata siku moja.
Nia yetu ilikuwa kuoana mama.
Amevunja ndoto zenu zote maskini. Poleni sana wanangu.
Asante mama.
Asante mama. Akili zetu zote hazifanyi kazi mama.
Sasa inatakiwa mfanye jambo la kishujaa wanangu.
Jambo gani mama?
Inatakiwa muongee na mpiga ngoma mkuu apige ngoma ya hatari.
Ngoma ya hatari? Alafu tuongee jambo gani?
Rahisi sana wanangu. Mimi nitajitokeza nitasema kisa changu nilichoonewa na mfalme Galagalauka.
Alafu
na nyinyi pia mtajitokeza mtasema ubaya wote alofanya Adama.
Wazo zuri Bichonde.
Kwani ulionewa nini Bichonde?
Makubwa wanangu hayo Kantala. Nimesingizia nimemuua mtoto wa mke mwenzangu kwa uchawi.
Pole sana Bichonde.
Ardhi ya Mbambadu chini ya utawala mbaya wa ukoo wa Galagalauka.
Pamba, pamba, pamba. Kama ilivyo ada ya ardhi ya Mbambadu, inapolia ngoma ya hatari, wanambambadu wote hukusanyika katika uwanja wa mfalme. Hapo ndipo huzungumzwa kilichofanya ngoma ya hatari ipigwe. Mzee Tambitambi, toa maelezo ya ngoma hii ya hatari.
Mimi sina maelezo Adumba, labda aliyopiga ngoma hii ya hatari.
Lakini wewe ulisema unajua ngoma hii ya hatari imepigwa kwa sababu gani?
Mimi sijui mtawala wangu.
Sawa. Sasa nani aliyepiga ngoma hii ya hatari?
Amepiga Kizalala.
Yuko wapi Kizalala?
Sijui Adumba.
Sepeto.
Ndiyo Adumba.
Yaani mtu anapiga ngoma alafu yeye haonekani. Mambo gani unanifanyia? Hata wewe mzee Msisi wa Msisili, mpiga ngoma mkuu katika ardhi ya Mbambadu, hujui ngoma hii imepigwa kwa sababu gani?
Mtawala wangu Adumba, mimi sijui.
Nani anajua kati yenu ngoma hii imepigwa inaashiria nini? Na imepigwa kuna taarifa gani? Narudia tena, nani anajua kati yenu ngoma hii imepigwa kwa sababu gani au inaashiria kitu gani? Sawa. Haraka sana atafutwe Kizalala. Yeye ndio atakayekuwa na majibu ya maswali yote.
Sawa Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbambadu. Mbamba! Mbamba! Mbamba!
Ah! Siamini macho yangu. Ama kweli mizimu ya ardhi ya Mbambadu imefanya kazi. Leo mapacha wangu Odama na Adama wamekutana. Ah!
Mimi ndio Odama baba.
Hapana mwanangu, wewe sio Odama, wewe ni Adama.
Mimi sio Adama baba, mimi ni Odama.
Pole sana mwanangu Adama, wewe na pacha wako Odama mna tofauti ambayo tunaijua mimi na mama yenu, ingawa mnafanana sana.
Tofauti ni ipi baba?
Huyu ni Odama, ni mkubwa, ana alama chini ya jicho lake la kulia, na wewe ni Adama, huna alama, japokuwa umemdanganya mtoto wa mfalme Adumba.
Adama, unastahili adhabu kali kesho asubuhi kwa kitendo chako cha kumdanganya Adumba.
Subiri kwanza Adumba.
Sepeto, kamata huyu.
Subiri kwanza Adumba. Subiri kwanza Adumba. Subiri.
Bamba! No. Bamba! No. Bamba! No. Kesho nitatoa maamuzi juu ya Odama na Kantala.
Adumba! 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 Adumba!
Sepeto,
Unasemaje?
naomba nifungue.
Umefanya makosa Adama, subiri adhabu yako kesho.
Sepeto, naomba sogea karibu basi. Sepeto, unajua wewe mzuri sana.
Unasemaje?
Nasema wewe ni mzuri sana, ila hujijui tu.
Mimi binti sio mzuri kama Adumba.
Hapana, wewe ni mzuri.
Eti eh?
Naomba nifungulie basi, kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani?
Kitu kizuri, nataka nikupe raha.
Nakupa dakika 2 tu, mtawala Adumba yupo ndani amelala.
Mzuri Sepetu. Tazama tabasamu lako. Naomba funga macho, nataka nikupe kitu kizuri sana.
Kitu gani?
Fumba macho. Hivi umekushukuraje kitendo cha Adumba kumpa adhabu ya kifo Adama?
Kitendo chake kimenitatanisha.
Kwa nini?
Unajua wewe na Adama mnafanana karibu kila kitu. Sasa sijaona kama ni busara kumuua Adama.
Labda ameamua kufanya hivyo kwa sababu alimdanganya kama alivyosema.
Hapo sio kweli. Yale ni maneno ya kujiosha tu.
Sasa unafikiri nia yake ni ipi?
Nia yake itakuwa bado ni kumpata Odama.
Lakini Adama sinafahamu kila kitu na mimi.
Hatoishi kwa raha akiona mimi naishi na wewe.
Sasa ataamua nini baada ya kumuua Adama?
Atataka akuoe wewe.
Mimi sitokubali.
Hata mimi Odama.
Inatakiwa tuoneshe msimamo Kantala.
Ondoa shaka na kuahidi.
Hata mimi pia.
Mbamba Mbamba Mbamba
Mbamba Du! Mbamba Du! Mbamba Du! Kuna taarifa za majonzi kidogo zimetokea katika ardhi ya Mbambadu. Adama ametumia ila na kutoroka. Hata hivyo, inashangaza zaidi pale alipoamua kujiua mwenyewe kwa kujinyonga na kamba. Nafikiri ameamua kufanya hivyo kwa sababu ya kujiepusha na aibu ya kuuliwa mbele ya wanambambadu zima.
Mbamba Du! Mbamba Du! Mbamba Du!
Kama ilivyo ada katika ardhi ya Mbambadu, mtu akiamua kujiua mwenyewe, mwili wake hauna haki ya kuzikwa katika ardhi hii ya Mbambadu. Sasa ni juu ya swala la Odama na Kantala. Kantala nitamwacha hai kwa sababu ni jinsi gani mizimu ya msitu wa Igita ilivyokataa damu yake wakati alitupwa katika maporomoko. Lakini Odama lazima awe mke wangu. Ingawa niliishi na Adama kwa muda, ambaye anafanana sana na Odama, lakini kiu yangu ni Odama.
Mimi sipo tayari Adumba.
Mimi ni mfalme Odama, ni lazima uwe na mimi.
Sipo tayari, nipo tayari kufa.
Ni lazima uwe na mimi.
Sitaki.
Utataka.
Adumba, Ni kiasi gani unakosa busara kwa kumng'ang'ania mwanamke asiyekutaka mbele za watu?
Kale Kantala, huna sababu ya kupaza sauti yako wakati mfalme Adumba anapoongea.
Ni uonevu gani huo Adumba? Huu ni utawala gani wa kimabavu?
Hivi wazee, mambo gani haya? Hizi dharau katika ardhi ya Mbambadu? Mtoto wa Bigongola anaongea na mimi hivi? Adumba mtawala ardhi ya Mbambadu? Mzee Tambitambi,
Lazima tupate suluhu juu ya jambo hili Adumba.
Suluhu ni ipi mzee Tambitambi? Suluhu ni mimi kuwa na Odama.
Mimi sikubali Adumba.
Na wazo Adumba. Wazo gani? Mzee Msisi wa Msisiri, kwa kuwa Odama ni mtoto wako, chagua nani awe mumewe.
Mbamba du! Mbamba du! Mbamba du! Mimi nimekubali kuchagua mume kwa kuwa mimi ndio baba.
Bamba Bamba Bamba
Du! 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 Lakini nina jambo moja Adumba.
Jambo gani mzee Msisi wa Msisiri?
Samahani sana mtawala wangu
Adumba,
kwa kuwa ardhi ya Mbambadu inawaheshimu sana mashujaa wake na kuwaenzi, na ndio hao wanakuwa watawala wake kama baba yako Galagalauka.
Ni vizuri mtawala akawa shujaa
kabisa. Na ninaomba kati ya mfalme Adumba na Kantala mtoto wa mjane Bigongola, tujue nani shujaa kati yenu awe mume wa Odama.
Wazo zuri mzee Msisi wa Msisiri. Mimi ni shujaa, kila mwana Mbambadu analielewa hilo. Nipo tayari kwa pambano, nipo tayari kupigana na Kantala.
Hata mimi nipo tayari Adumba.
Mbamba du! Mbamba du! Mbamba du!
Sepeto.
Ndiyo Adumba.
Wewe umekuwa na mimi siku nyingi tokea udogo wetu.
Ndiyo Adumba, nakuelewa vizuri sana.
Sasa hebu niambie pambano kati ya mimi na Kantala.
Utashinda Adumba. Wewe ni shujaa.
Safi sana. Lakini je, Kantala si shujaa?
Hapana, Kantala si shujaa katika ardhi hii ya Mbambadu. Mashujaa wote ni wa askari wa Adumba Galagalauka.
Kwa hiyo naweza nitashinda.
Ndio utashinda.
Nisiposhinda?
Utashinda, wewe ni shujaa Adumba.
Au niende tabili Tambi nitie pambano?
Hapana, Tambi anaweza kukuvunja.
Oh, Odama, kweli nimekupenda. Hatimaye napigana kwa ajili yako Odama. Hakika nikikupata nitakupa heshima milele na milele. Haya mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Lazima nipigane Odama. Lazima nipigane, damu yangu itamwagika kwa ajili yako Odama wa Msisi wa Msisiri.
Kantala. Kantala. Kantala.
Odama.
Mwenzetu vipi?
Ulikuwa unaniita?
Ndiyo, vipi?
Nilikuwa mbali kimawazo.
Acha mawazo mpenzi.
Hapana, nina.
Najua unachowaza Kantala. Wewe ni shujaa Kantala. Na mimi naamini utashinda katika pambano hili.
Na nisiposhinda?
Acha kujirudisha nyuma, utashinda tu. Wewe ni mwanaume Kantala. Yule ni mwanaume. Utakubali vipi akushinde?
Inaweza ikatokea kanishinda Odama. Vyote tuvitegemee, kushinda au kushindwa.
Mimi hata ukishindwa sitakubali kuolewa naye. Ni bora tu aniue kama alivyotaka kumuua maskini mdogo wangu Adama.
Mimi naona hii ni njama ambayo imepangwa na wazee wa ardhi ya Mbambadu. Wanataka Adumba ashinde ili apate kuoa wewe.
Mimi sifikiri hivyo Kantala. Mpambano utaamua nani
kuwa mume wa Odama.
Hapana, sijataka kusema hivyo. Mimi naamini wewe utashinda Kantala.
Kwa nini unaamini hivyo?
Sijui, ila naamini ukishinda tutakuwa tumepata uhuru kamili wa mimi na wewe kuoana bila pingamizi lolote.
Mimi moyo wangu una sita.
Kwa nini kesho asubuhi kabla ya pambano tusitorokee nje ya ardhi ya Mbambadu?
Hapana Kantala. Hili ni tatizo tutakuwa tumelikimbia. Huoni kama dawa ya tatizo ni kulitatua na wala si kulikimbia?
Sasa tufanyeje?
Pigana Kantala. Je, unapigana kwa sababu ya Odama? Unapigana kwa sababu ya mapenzi. Pia ujue unapigana kwa sababu ya maslahi ya Mbambadu nzima. Usikubali kushindwa Kantala. Usikubali. Pigana mpaka uone tone la mwisho la damu yako linadondoka juu ya ardhi ya Mbambadu. Utakuwa shujaa Kantala. Utakuwa umekufa kishujaa. Pia utakuwa umekufa kiume.
Nimekubali.
Asante sana.
Mbamba, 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 Mbamba. Adumba, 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 Adumba.
Bamba, Bamba, Bamba,
Bamba, Bamba, Bamba. Leo kutakuwa na tukio la historia la pambano kati ya Adumba mfalme na Kantala. Bamba, Bamba, Bamba. Utanifatisha mimi Kantala.
Mimi Kantala Ninapigana na Adumba.
ninapigana na Adumba. Galagalauka.
Galagalauka.
Kwa hiari yangu.
Kwa hiari yangu.
Nipo tayari kupokea matokeo yoyote.
Nipo tayari kupokea matokeo yoyote.
Kushindwa au kushinda.
Kushindwa au kushinda.
Utanifatisha. Mimi Adumba.
Mimi Adumba.
Galagalauka.
Galagalauka.
Napigana na Kantala.
Napigana na Kantala.
Kwa hiari yangu.
Kwa hiari yangu.
Nipo tayari kupokea matokeo yoyote.
Nipo tayari kupokea matokeo yoyote.
Kushinda au kushindwa.
Kushinda au kushindwa.
Bamba! Bamba! Bamba!
Pigana Kantala. Jua unapigana kwa sababu ya Odama, unapigana kwa sababu ya mapenzi. Pia ujue unapigana kwa sababu ya maslahi ya Mbambadu nzima. Usikubali kushindwa Kantala, usikubali. Pigana mpaka uone tone la mwisho la damu yako linadondoka juu ya ardhi ya Mbambadu. Utakuwa shujaa Kantala, utakuwa umekufa kishujaa, pia utakuwa umekufa kiume.
Nimekubali.
Bamba do bamba do bamba do. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya swala letu moja muhimu sana
Sana.
juu ya Adumba, mtawala wetu ambaye amefariki baada ya pambano yake na Kantala.
Ardhi ya Mbambadu yote hivi sasa inazizima. Juu ya nani atalisi kiti cha mfalme.
Lazima damu ya ukoo wa Galagalauka Adumba itawale.
Sasa nani atawale? Na Galagalauka Adumba alikuwa na mtoto mmoja tu na ni Adumba.
Nachelea utawala katika ardhi ya Mbambadu utakwenda katika koo nyingine.
Hilo linawezekana mzee Tambitambi.
Adumba Galagalauka, ulale mara pema. Hatimaye maneno yangu yametimia.
Kila kinachosemwa na mtabiri wa ardhi ya Mbambadu mzee Tambitambi lazima kitimie. Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani?
Juu ya nani atatawala katika ardhi ya Mbambadu baada ya Adumba Galagalauka Adumba.
Naomba kabla hujasema nitabiri nini, mzee wa Msisi wa Msisili, mawazo yako yamemlenga nani?
Sawa mzee Tambitambi, tabiri.
Lazima utawala wa ardhi ya Mbambadu ubadilike. Damu ya ukoo wa Adumba haipo tena katika utawala. Naona kuna mtoto wa mwanamke mnyonge tena maskini kabisa. Damu yake imemwagika, damu yake itashika Mbambadu zima. Mtoto huyo ni Kantala, mtoto wa mjane Bingongola.
Maneno yako sahihi. Tambitambi, mtabiri unayeona mbali daima. Lazima shujaa apewe haki yake ya kuongoza Mbambadu.
Naona katika ardhi ya Mbambadu kutakuwa na mabadiliko makubwa katika utawala wake.
Mabadiliko hayo ya heri au ya shari?
Ya heri tu mzee wa Msisi wa Msisili. Bamba bamba bamba
Do do do. Bamba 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 Bamba
Leo ni siku ya kukumbukwa katika ardhi ya Mbambadu. Maneno ya mtabiri mzee Tambitambi yamekamilika.
Mbamba Mbamba.
Najua ardhi ya Mbambadu nzima kila mtu ana mashaka makubwa ya nani ataikuwa mtawala baada ya Adumba kufariki. Naomba mashaka yenu muyafute, kila mtu awe na tegemeo jipya katika ardhi ya Mbambadu.
Mbamba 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 Mbamba. Siku zote wahenga husema dalili ya mvua ni mawingu, na mimi nasema dalili ya Odama niliona toka mapema alipokataa kuolewa na Adumba. Matokeo yake ndiyo haya tunayaona leo. Ukoo mwingine unatawazwa kuwa watawala katika ardhi ya Mbambadu. Mbamba Mbamba! Mbamba! Odama mwana mweli we, ayu mwana. Odama mwana mwali we, ayu mwana. Mwana. Odama mwana mwali we, ayu mwana. Odama mwana mwali we, mtoto mwema. Odama mwana mwali we, ayu mwana. Odama mwana mwali we. Mbamba! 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 Ni furaha iliyoje leo kwangu na kwa wapenda maendeleo wote wa ardhi ya Mbambadu. Leo utawala dhalimu wa Gala Galauka Adumba umekwisha. Mbamba! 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 Mmemuona Odama wa Msisi? Anapendeza? Mmemuona Kantala Masingira? Anapendeza? Mbamba! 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 Naomba mshikane mikono.
Mimi Kantala Masingira, mtoto wa Bigongola, nimekubali kumpokea Odama wa Msisi wa Msisiri kuwa mke wangu wa ndoa katika shida na raha, katika tabu na maradhi.
Mimi Odama wa Msisi wa Msisiri nimekubali kupokea Kantala uwe mume wangu wa ndoa katika shida na raha, maradhi na uzima.
Sasa Kantala na Odama mmekuwa mke na mume. Na